Iza.
We nani? Hebu toa uso wako na mimi nikufahamu. Nairat, ulikopo wapi? Wakati mimi na dada yako tulikuwa tunakutafuta kila kona.
Huyo dada unayemzungumzia, nilipokuwepo yeye ndo aliponipeleka. Alafu pia sijaja na jambo hilo, nimekuja na jambo la kujua dada Patima yuko wapi.
Wewe ndio chanzo matatizo yote haya.
Wewe, matatizo nilopata kwa ajili yako yananitosha. Naomba usinibebeshe mzigo wa dada Patima. Naomba uniambie dada Patima yuko wapi?
Hata mimi hilo swali najiuliza. Japo katikati yake kuna siri kubwa mimi mwenyewe naifahamu.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti lakini naficha kilio.
Aya, niambie dada Patima ametoweka vipi mpaka umeshindwa kujua? Na kwa nini mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani na hata kwetu pia hajafika?
Ni ukweli ni kwamba siku hiyo uliyopiga simu tulikuwa tunajibizana mimi na mke wangu alisikia. Na akawa anataka kujua ni nani anayezungumza naye. Nikaamua kuondoka. Baadaye niliporudi sikumkuta. Ni wapi alipo?
Kwa hiyo mpaka sasa hujapata taarifa yote ni wapi alipo?
Kiukweli nimemtafuta bila mafanikio. Mpaka sasa sijakata tamaa, bado naendelea kumtafuta.
Amani.
Funika uso wako.
Kaka, na mazungumzo naye tunaweza kuzungumza mara moja.
Yaani kaka, mpaka hapa tulipofikia kwa mimi nimeshachoka. Kwa sababu tumezunguka we, tumeranda kote hatujamuona. Kiukweli kabisa mimi nimechoka kama maji yamenifika hapa.
Ni kweli, lakini atakiwa huu tusichoke, huu msiba ni wa kwetu. Sasa tukiacha sisi ni nani atomtafuta?
Kaka Mudi, yule sio mtoto mdogo kusema atoroke tu alafu akae sehemu ambayo ataonekana. Yule ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Sawa? Sasa mimi nikisema tena tuanze mimi nimechoka ndugu yangu. Yaani hili swala sio la kwanza tena kuzunguka kuzunguka, hapana. Tutulize vichwa.
Basi ni vizuri tukatoe ripoti kwa mwenyekiti wa kijiji.
We kaka, usitake kufufua yalozikwa. Unajua kabisa kosa alilofanya Nairati ni makosa kisheria. Leo hii unasema twende kwa mwenyekiti. Huoni kama tunaenda kuamsha mengine yalolala?
Sasa tunafanyaje? Na mimi tayari akili ishagonga mwamba hapa.
We cha muhimu tu, nenda nyumbani nikapumzike, na mimi niende kwangu nikapumzike, nitulize kichwa, nijue najipangaje.
Sawa.
Kaka, kwa hiyo unakuwa na maamuzi ya kukurupuka kiasi hicho? Nimekuambia mambo yako yote yanayokuhusu alioniambia rafiki yako, lakini umetoka na kwenda kumfanyia fujo. Ndio nini hicho kaka yangu?
Ina maana hicho ndio ulichokufanya unifuate mimi kwa hasira? Yule ni rafiki yangu, ana mengi aliyonifanyia, achilia mbali na kwako. Na ndio maana nikaamua nimfuate, nimwadabishe tu kidogo.
Kaka, mimi sijapenda kabisa na hicho ulichokifanya, hata kama mna mambo yenu. Aya, na yule ni nani?
Yule ni mgeni wangu, hata nikikutambulisha hutaweza kumfahamu.
Sawa, mimi nipo ndani.
Vipi, amenifahamu?
Hapana, hajakufahamu, ila alikuwa anataka kujua wewe ni nani, ila mimi nishamalizana naye.
Sawa, inabidi mimi na wewe tushirikiane tujue dada Patima yuko wapi. Maana kwa hayo maelezo yako unayoongea sidhani kama kuna mtu yote atakuelewa juu ya hilo.
Pigo la moyo najikuta poyoyo.
Nimechanganyikiwa, kichwa chote kinaniuma. Yaani kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Hem, niweke wazi, ni kitu gani ambacho kinakuchanganya?
Unajua fika nimepotelewa na ndugu zangu wote wawili, Patima pamoja na Nairat. Lakini juzi Zamda alikuja kuniambia kuwa amemwona Nairat. Katika harakati za kumfuatilia, ghafla Nairat akampotea. Na inavyoelekea tu Nairat yuko humu humu ndani mitaani anaishi, lakini ndio sijajua tu anaishi kwenye nyumba ya nani na yuko wapi. Je, unaweza kunisaidia kwa hilo?
Du, hayo makubwa. Alafu mimi hayo mambo sitaki kabisa kujihusisha nayo, kwa sababu hivi juzi juzi tu yule bwana Kiza alikosa kosa kuniua, na inavyoonekana ana wivu sana juu yako.
Bwana Mbwembwe, hayo mambo achana nayo. Hem, nisaidie kwanza mimi hili la kwangu.
Siwezi kukusaidia kabisa, kwa sababu mimi hivi unavyoniona naishi kwa kujificha ficha, na siku hizi kama utanihitaji itabidi uje nyumbani kwangu tu. Kukutana humu chochoroni chochoroni sitaki kabisa.
Kiza, nimekuita hapa, kuna ukweli nimeanza kuupata kuhusu Nairat. Juzi wakati tunaachana pale, sikuenda nyumbani moja kwa moja, nilienda kwa Atuju. Ila wakati nafika kwa Atuju, kuna mkaka nilimkuta, na yule mkaka siku ambayo namkimbiza Nairat nilikutana naye. Pia nilipomuuliza Atuju, aliniambia ni Muha, nimkopesha vyombo. Nilivyowatizama, yaani nahisi kabisa wana mahusiano ya karibu na wanaficha kitu.
Vipi? Naona umekaa nyuma huku alafu peke yako. Kwema kweli? Naona hautaki kunijibu, lakini mimi nimeona sio vyema kukuacha mwenyewe. Nimeona nije kujumuika na wewe japo kwa story. Japo umefunika uso wako, lakini unaonekana ni msichana mzuri ambao kuwa haufanani na hulka unayoionyesha.
Kakako nimemkuta.
Cha kwanza nakushukuru kwa ushirikiano wako ulionipatia, Cha pili, nashukuru nishafahamu kweli juu ya Nairat. Hivyo basi nikwambie tu kwa sasa hiyo kazi achana nayo.
Ah, sawa. Ila nimepata taarifa kuhusu mke wako. Nimesikia amepotea. Hebu niweke wazi basi. Kuna jambo lolote unalificha juu ya mke wako?
Hapana, hakuna chochote ninachokuficha. Hata mimi sijui, amepotea tu katika mazingira ya kutatanisha. Na umeniwahi tu kwa sababu swala la Nairat lishakwisha. Naomba unisaidie swala la mke wangu.
He? Mimi tena?
Kwani ukiniuliza hali, ukanisalimia, alafu ndo ukaniuliza hayo maswali yako, utapungukiwa na kitu gani?
Niwie lazi tu kwa sababu kichwa changu kimeshachanganyikiwa, kina vitu kibao. Haya, nimemkuta.
Hapana, ametoka.
Sasa akirudi mwambie nitafute, nina shida naye.
Umetoka kuuliziwa sasa hivi.
Na nani tena?
Dada yake na Nairat.
Anasemaje?
Amesema umtafute, ana mazungumzo na wewe.
Na mgeni wangu yuko wapi?
Mgeni wako tulikuwa wote huko nyuma, ila alipomwona dada yake Nairat tu akakimbia. Sasa sijajua kama amekimbilia ndani au amekimbia mbali na hapa. Kaka, nimekaa muda mrefu na mgeni wako, ila kila ninapomuuliza anabaki kukaa kimya. Kwani bubu?
Wewe Makomba muache, usimsumbue kabisa.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza? Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba.
Na maana wewe ndio ulionitumia SMS au? Kakaako kakutuma mshirikiane kuniua au? Maana soka kuniita huku.
Hapana, nimekuita hapa kuja kukuomba radhi kwa kila alichokufanyia kaka, na pia nina maswali juu yake. Kutokana wewe ni rafiki yake, na imani naweza kupata majibu ya swali langu.
Sikiliza nikwambie, usinirejeshe kwenye mdomo wa mamba.
Na kuomba hayo maswali yako ukamuulize mwenyewe, usinitafutie matatizo.
Tafadhali naomba unisaidie.
Hem, niweke wazi, unataka nikusaidie nini?
Nimekuja hapa sina ubaya na wewe. Nimekuja hapa kistaarabu tu. Unajua fika Patima na Nairat kwa sasa sijui walipo. Na sina msaada mwingine wa kunisaidia zaidi yako. Kwa sababu mimi na wewe tukishirikiana kumtafuta Nairat na Patima, kwako litakusaidia na kwangu pia. Ila ukitaka nifanye maamuzi magumu na nichukue maamuzi ambayo baadaye yatakuja kukukosti wewe, tukaja tukalaumiana. Na kwa upande wangu tu sitaki afikie kote huko, kwa sababu hata mimi bado nakuhitaji. Kwa nahitaji ushirikiano wako sana.
Atuju, unanifanya mimi sina akili. Baada ya kuona maji ya shingo, unamwomba adui yako akusaidie.
Pale nyumbani pamekuja binti mgeni, lakini tokea siku amekuja yeye amekuwa ni mtu wa kujifunika uso wake tu. Kwa kuwa wewe ni rafiki wa kaka yangu na imani unaweza kumjua yule ni nani.
Hem, niweke wazi, ni kitu gani ambacho kinakuchanganya?
Unajua fika nimepotelewa na ndugu zangu wote wawili, Patima pamoja na Nairat. Lakini juzi Zamda alikuja kuniambia kuwa amemwona Nairat. Katika harakati za kumfuatilia, ghafla Nairat akampotea. Na inavyoelekea tu Nairat yuko humu humu ndani mitaani anaishi, lakini ndo sijajua tu anaishi kwenye nyumba ya nani na hayuko wapi. Je, unaweza kunisaidia kwa hilo?
Hata mimi simjui. Alafu iwe mwanzo na mwisho kunitafuta, iwe mwanzo na mwisho, na kuanzia leo nitakuchafua muda wote. Unasikia ninavyokwambia? Sijui.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake.
Nisikilize, hata mimi mke wangu sijui alipo. Nataka kujua kama utanisaidia au la, ili nijue moja tu. Na kuhusu Nailati, mimi usinishirikishe. Nenda huko mafichoni ulipomweka, ndo huko alipopotelea. Mimi
Ah, unajifanya mjanja, si ndio? Unajifanya mjuaji. Si hutaki kutoa ushirikiano na mimi wewe. Sasa sikia nikwambie, hili swala la upoteaji wa mkeo nalipeleka kwa mwenyekiti na tusije kulaumiana.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba, tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu